Yes, sasa bwana, kutokana na mjadala mzito ambao umeendelea kupitia mitandao ya kijamii na social na media kwa ujumla Tanzania kuhusiana na ile tozo ya milioni 5 kati ya kampuni fulani pamoja na msanii mara baada ya kufanya makubaliano yao ya kufanya tangazo na milioni 5 kwenda BASATA. Leo tena ikawatafuta BASATA na timu nzima ya BASATA ikadondoka leo tena wakiongozwa na katibu mtendaji, namzungumzia Godfrey Mngereza ambaye katoa majibu mengi na kafunguka zaidi kuhusiana na hii issue, lakini Clouds E pia ikamcheki huyu huyu, namzungumzia katibu mtendaji Godfrey Mngereza ambaye anafunguka kama ifuatavyo.
Neno lako ni nini hasa kuwatoa hofu wasanii ambao wanapata ukakasi na huu mkakati ambao binafsi mnasema ni wa kuwasaidia wao wenyewe?
Labda kuwatoa tu hofu kwamba kanuni hizi zimekuja si kwa lengo kama wanavyopata wasiwasi kwamba ni kuwaharibia biashara, lakini inajaribu kujenga mazingira ambayo kimsingi hata wale ambao makampuni au watu walikuwa wanaotumia kwa kukandamiza, kwa kutumia labda vigezo mbalimbali kwamba msanii ni mtu wa kutumiwa tumiwa tu bila mikataba inayoeleweka, au msanii kazi yake ni kitu holela holela. Kwa hiyo waondoe hofu tu kwamba kanuni hizi zimekuja, wengine wamezichukulia kama vile zimekuja ni kanuni kandamizi. Hapana, ni kanuni ambazo kitu kimsingi zinajaribu, na kati ya watu ambao ilikuwa changamoto ni kwamba natumia kanuni za zamani zilizopitwa na wakati, lakini hii yote ni kujenga, na nimeshasema kwamba huu sio msaafu wala sio Biblia au sio Qur'an. Kwa hiyo ni hofu tu, na mimi naichukulia ni kama kipindi kile kwa utaratibu, mtu ambaye anatakiwa atumie kazi ya sanaa anatakiwa alipe, kwa sababu msanii ametumia gharama, msanii ametumia muda wake, msanii amebuni pale, na kuna sheria mbalimbali, kuna mikataba mbalimbali ambayo kimsingi natambua masuala ya miliki bunifu au intellectual properties.
Lakini kwa yote hayo, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wawazi kabisa kupingana na issue bila kuficha na aliposti kupitia mitandao yake ya kijamii na kazungumza vizuri sana mara pale anapokuwa anatafuta kwa ajili ya kufanya interview, ni msanii BillNass ambaye alikuwa na haya hapa ya kuzungumza.
Watu wengi ambao unafanya nao matangazo huwa ni kampuni. So kampuni huwa ina legal entity, inasimama kisheria. Kwa hiyo kampuni huwa zinalipa kodi na mpaka unashirikishwa wewe. Kuna taratibu nyingi, kuna mikataba pale, kuna channel zote ambazo kama TRA, mamlaka ya mapato, huwa zina haki yake inapatikana. Na mimi kama msanii au kama mwanachama wa BASATA kuna ada ya kila mwaka ambayo huwa unalipa kama mwanachama wa BASATA. Kuwa tu mwanachama unalipia ada, lakini pia kujisajili BASATA kuna gharama ambazo unalipa. So utaratibu upo hivyo ambavyo mimi nafahamu. Lakini sasa tena nalipia kuwa mwanachama, nikipata hela tena nilipe, kampuni ilipe tangazo, ilipe VAT, sio pale nini, studio umelipia. Kuwa BillNass pia kuna gharama, kuna investment nyuma yake mpaka unakuwa mtu fulani, watu wanakuona kwa ajili ya tangazo. So na pia matangazo yako aina nyingi. Kuna tangazo jingine mtu anaona mimi nataka kufanya na BillNass kwa sababu huyu tunatoa sasa ule BillNass, nimeona tu William labda ana muonekano mzuri nifanye naye tangazo. Kwa hiyo haihusiani na mziki. Labda nimeona William kama graduate, mtu ambao amegraduate CBE pale na tangazo langu ambalo linaendana na mambo yao ya kichuo chuo. Sasa hapo inakuwa channel nyingine tena. Mtu ananichukua kama mtu ambaye nimehitimu chuo, umeona, haipo kwenye mziki. Kwa hiyo inategemea pia sio msanii. Kwa hiyo inategemea pia tangazo limekuja kwa nyanja ipi. Lakini pia swala la kuweka fixed price, mimi hapo ndo mimi ninavyojua kwenye bargaining ya aina yoyote, kwa sababu matangazo hayana price moja kwamba watu wote wanaofanya matangazo wanalipwa kiasi fulani. Hapana, huyu anaweza kulipwa hiki, huyu anaweza kulipwa hiki. So lazima kuwe na ratio ya percent. Labda sisi kama BASATA tunahitaji 1% of each. Mtu yote atakayefanya tangazo alete 1%. So atakaofanya tangazo la milioni 100 ataweka 1% yake, umeelewa, ambayo itakuwa ni milioni 1 kama sikosei. Atakaofanya la milioni 12 ataweka pale percent yake ya 1%. Lakini unavyoniambia kwamba kila mtu atoe milioni 5, atakaofanya la milioni 12 ina maana atapata milioni 7 kwa kukatwa milioni 5. Atakaofanya la milioni 100 atabaki na milioni 95. Atakaofanya tangazo la milioni 2 atabaki na deni la milioni 3. Umeona? Kwa hiyo lazima, hauwezi kuweka fixed price kwenye vitu ambavyo Ratio yake haifanani.
Yes, mjadala huu haukuishia leo tena tu, ukanyanyuliwa na ukadondoka XXL siku ya leo ambapo kulikuwa kuna wasanii tofauti tofauti kutoka upande wa waigizaji. Nimemwona Steve Nyerere, lakini pia wakazi mwana hip hop huyo hapa alikuwepo. Wote hawa wakiwa wanatoa mtazamo wao juu ya hizi tozo na hizi taratibu, katiba, taratibu na sheria ambazo zimewekwa na BASATA.
Baraza la Sanaa Tanzania ambalo linasimamia sanaa zetu sisi kama wasanii. Wao wanadili directly na msanii mwenyewe, ingawa COSOTA wao wanasimamia sanaa yenyewe kutulindia na haki zetu za kibiashara. So wao ni watu ambao wako chini ya Wizara ya Utamaduni, Habari na Michezo, unaona? Sanaa.
Kwa kilichokuwa kimefanyika kwa hatua au tozo hii ya milioni 5 na kanuni zao mpya, unaweza ukawatathmini vipi?
Swala hapo, unajua vitu kama viko viwili vitatu. Of course adjustments za hizi prices sio kitu kibaya, kwa sababu unaenda na muda. Sera ambayo ilianzishwa mwaka 99 alafu wakaweka labda si mwaka 2001 hizo fees, huu mwaka 2018 lazima muweze kuhakikisha kwamba mnabadilisha na kuzireview. Kitu kimoja ni kwamba unaona kabisa ni intention yao kumsaidia msanii, unaona, na kumpa haweni msanii, lakini unasahau kwamba kumsaidia msanii sio lazima umsaidie msanii directly, bali unaweza kumsaidia msanii kwa kusaidia tasnia nzima, ili dynamics za ile industry zimpe mazingira rafiki ya kufanya biashara. Sasa ukipunguza hela za msanii kutoa, lakini yule mtu ambaye anampa mchongo msanii ukampandishia mara 3 4 5, hatamuita msanii, kwa msanii hata ile hela ndogo ya kukupa wewe anakuwa hana. Hiyo ni mbaya. Alafu kingine ni swala la kwamba walisema waliongea na sisi kwenye kama na hivi vitu, alafu sisi hapa we do not recall kukaa chini na kuongelea mambo kwa pamoja, na ni kitu ambacho kinahitajika kufanya kwa pamoja kuanzia wizara, TCRA, COSOTA, BASATA, wasanii na vyama vyao vyote.
BASATA wamewasingizia.
Wametusingizia. Unless kama kuna mtu kaenda kisirisiri kaongea kwa niaba yetu ambaye sisi tumfahamu. Tukimkamata tutadili naye.
BASATA kwa neno moja ni Baraza la Sarambatisha Tanzania. Yaani baraza ba sarambatisha sa Tanzania TA.
Hii kusambaratisha ni nini?
Badala ya kutengeneza inabomoa. Pengine inaweza ikawa ni makusudi yao ama sio makusudi yao. Inawezekana sisi ndio tumesababisha wao watende kosa. Kwa maana sometimes hata katika mechi beki anaweza akamtemea mate usoni forward, refa asione, lakini forward akamind akachukua ile ngumi akamtwanga, then akapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo pengine wasanii wamekuwa wakijionyesha, wakijipost wana maisha mazuri, ikawapelekea BASATA wachukue yale maisha ya Instagram na social network kutucharge sisi kama milioni 5. Sisi hatuna beef na wala hatuna ubishi wa kupinga kulipa milioni 5. Problem au ubishi wa kulipa, tunacholalamika sisi ni kwamba kama wao ndio wanatengeneza au wanashirikiana na sisi kuitengeneza milioni, inaweza kuwa na nafasi ya kuweza kuchukua percent fulani. Tukae chini, yote haya yanakuja kwenye kukaa chini. So wakikaa na sisi tukakubaliana as a vyama, tukakubaliana tukalipeleka kwa wasanii, inakuwa ni rahisi wao kuweza kuchukua pesa kutoka kwetu. Inawezekana kabisa.
So mimi nitapenda kutoa tathmini baada ya kukutana na BASATA. Na unajua okay, hawa wapoje wapoje, lakini kikubwa mno ni kwamba sidhani kama it was right, kwa sababu hata kama ukiwa unachukua pesa kutoka kwenye matangazo ya artist, angalau uhakikishe msanii yeye amepata pia, sawa. Kwa hiyo ile milioni 5 ni kutoka kwenye pesa ngapi ambayo msanii amepata, kwa sababu wasanii wengine hawapati hata hiyo milioni 5, na tangazo unakuta linaenda miaka 3 alafu alilipwa milioni 1. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio waangalie kwanza namna gani ya kuhakikisha msanii huyu ana develop na namna gani pesa inaingia kwenye mfuko wa artist, alafu wao baadaye sasa ndo waanze kuona na kujua ni vitu gani ambavyo wanaweza wakafanya kwa ajili ya industry kudevelop.
Mimi nataka kusema tu wakae chini tulijadili hili kwa pamoja. Nadhani wamekurupuka, lazima wangeunganisha wadau na wangejua hali zetu. Wasichukue hali zetu za Instagram kuvaa vizuri, kuposti vitu. Msanii lazima ajipublish kwa jamii ili aonekane ni mtu fulani. Lakini ukizichunguza kabisa hali zao ni mbaya sana. Kuna matatizo sana ya kiafya, kuna matatizo sana ya kimaisha, yani kwa ujumla maisha ya msanii sasa hivi yamekuwa magumu sana. Lakini vile vile tunawategemea haya mashirika mbalimbali kutuchukua, na kilio chetu kikubwa sana tunasema kwamba kwa nini tusitumike katika makampuni haya makubwa kwa ajili ya kufanya matangazo. Sasa linapotokea kwamba hata haya matangazo yenyewe nao wanataka kutunyima nayo, kwa sababu nao wale watarudi nyuma kutunyima hizi kazi, tutakuwa tumekufa kabisa. Watuite, hivi vitu vinaongeleka, na naamini kabisa waziri wetu ni mtu ambaye mwenye uelewa mkubwa na ni msomi mzuri, Dr. Harrison Mwakyembe, hatatuita na kutaka kulielezea ili kuliweka katika consection nzuri.
Section nzuri.
Concession.
BASATA wamekurupuka.
No concession.
Of course, mwisho wa siku katibu kafunguka na kusema huu sio msaafu, yani katika kuelekea katika mafanikio vitu kama hivi lazima vitokee na ni mwanga mzuri sana kwenda huko mbele. Maana yake nini? Kwamba huenda kukawa kuna mabadiliko au chochote kikaendelea kwa sababu si msahafu.
Na nimeshasema kwamba huu sio msaafu wala sio Biblia au sio Quran.